Allahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo Allah ametufikisha siku nyingine tena, tuzungumzie faida ya kalma hii inasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mtu ambaye ataisoma hii kalma ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 313 asubuhi na jioni, Asubuhi na jioni, basi Mwenyezi Mungu atamondolea kero. Kama kuna uadui, Mwenyezi Mungu atamlinda zile mabaya mbalimbali. Mwenye shida yoyote, matatizo mbalimbali, anataka jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu, basi adumu kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 313. Kama una mashaitani yanakusumbua, mabaya yanakusumbua, mindoto mabaya yanakusumbua, jitahidi unavyoamka asubuhi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Baada tena jioni, la ilaha illa anta subhanaka. Dumu nayo hii ndani ya wiki ama ndani ya mwezi, utaona mabadiliko. Kama kuna mashaitani, kuna majini yanakusumbua, kuna mambo ambayo hayaelewelewi, hali ya ugumu, maisha yamekuwa mgumu, soma hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 313 asubuhi na jioni, mambo yako yataanza kubadilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio faida ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.